Unajua, najaribu kuwaza hapa, kuna zile familia ambazo zina watumishi wa Mungu, hatuseme ina mapadri, maaskofu, masista. Sasa hizi familia inabidi ziwe makini sana. Hizi familia huwa zina ile, kuna vimajiringo fulani, maringo fulani hivi. Ni vizuri kweli kuwa na watu kama hawa kwenye familia, ni fahari fulani hivi. Lakini sasa kuna wakati kweli hawaonyeshi mfano mzuri. Unakuta pengine kanisani hawaendi kanisani, yani hawafiki, lakini nyumbani kuna padri. Alafu huko nyumbani ndio kwanza ndio walevi namba moja. Yaani sister yeye yupo tu magoti yote anayopiga sala zake zote, yani jina lako linatokea tu. Mungu msaidie kaka yangu, ache ulevi, ampende mke wake, si nini nini, asomeshe watoto wake. Jamani, jamani, familia zetu ambazo zimetoa mapadri, masista, wachungaji, hebu tupeni break jamani, mtufanye na sisi tupumue. Yaani sala zote zimekuwa kwa ajili yenu. Kuna vivuruge viko huko, na kila siku vikitoka kanisani, vikitoka vikitembea tembea, vikimwona tu padri yote, ah, mimi unaniona mimi kakangu ni padri, unaniona mimi mdogo wangu sister, we hata sisi tuna askofu eh. Sasa huyo askofu, huyo sister, huyo padri amekusaidia nini wewe? Kwa nini unaongoza kwa ulevi? Kwa nini mnaishi vibaya? Zaka hamtoi, mnaongoza kwa kutokutoa michango kanisani, wakisingizia hata sisi tuna padri, hata sisi tuna sister. Ndugu zangu, hizi familia, hebu tumieni hii clip kwa hawa watu ambao wana hawa watu ambao tunataka wawe na mfano mzuri, waishi vizuri, watu waseme kweli huyu, kweli hii familia imetoa padri, hii familia kweli imetoa sister, hii kweli ina askofu. Sio mnaongoza kwa mfano mbaya alafu mnaendelea kujitakasa kwa kutaja majina yetu. Ah, mimi kaka yangu ni padri, mdogo wangu ni sister. Oh, nina mdogo wangu yuko frateri bado kidogo awe padri. Oh, sijui si nani. Ah ah. Mtambulike kwa matendo mema, muishi vizuri. Hata ukisema tutajisikia fahari kutokana na maisha unayoishi. Nisamehe kidogo hapo.